Tukawa na mtoko ambao utafanyika weekend, na hiyo weekend ya tarehe 8 ya mwezi huu, kwa maana ya kwamba itakuwa Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka around saa 3 hivi za usiku. Tuwe na wakati fulani ambao tutamsifu Mungu, lakini pia tutakuwa na wakati wa kunetwork, tutakutana kwa pamoja, tutafahamiana, lakini pia tuwe na wakati ambao tutakula kwa pamoja. Tukio hili pia litakuwa na chakula. Tutakula kwa pamoja, tutafurahi, tutafahamiana, tutajuana, tutapongezana. Lakini pia katika tukio hili tumeamua ya kwamba tukio hili liwe tukio ambalo wale unaotamani kuwaona, kwa mfano Joel Lwaga, kwa mfano Angel Magoti, kwa mfano Rehema Simfukwe, tukasema kwamba ni vizuri tukio hili kila atakayehudhuria awe na muda na hawa waimbaji pia, kwa maana ya kwamba tukio letu litakuwa VVIP, kwa maana ya kila mmoja ambaye atakuwa pale atakuwa ni hatakosa ile hadhi fulani hivi, itakuwa na hadhi fulani hivi ya kimataifa, kwa maana ya kwamba wote tutakuwa kwenye meza, kila mmoja atakuwa na kinywaji, tutakuwa na vinywaji, tutakuwa na chakula. Kwa hiyo tutapata muda mzuri na hawa waimbaji wetu kupiga selfie, kuchat na kuzungumza mambo mbalimbali. Lakini pia katika tukio letu hili tumeona ni vizuri tuwe na watu ambao tunasema tunatamani kuwaona, maybe hawana muda kwa wakuja kwenye event zetu za kawaida. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuwaalike watu hawa kwenye event hii na wao waweze kuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na watu mbalimbali, wakurugenzi kutoka makampuni mbalimbali, tutakuwa na watu kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambao wamethibitisha kuwepo kwenye tukio hili. Kwa hiyo tukio hili ni tukio la kila mmoja wetu, ni tukio la vijana, ni tukio la watu wazima, ni tukio la kifamilia. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuje mahali hapa tutoe mwaliko huu kwa kila ambaye anatusikia, ambaye anaweza kufika siku ya tarehe 8 pale Mlimani City, aweze kuja kushiriki tukio hili. Tuwe na wakati mzuri na Mungu, lakini pia tuwe na wakati mzuri wa sisi kwa sisi, kunetwork, kufurahi na kuwa na wakati mzuri wa pamoja. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio brief fupi kwa habari ya tukio letu la wakati wa Mungu. Bila shaka mabibi na mabwana mtakuwa mmenielewa au kunisikia, lakini tutakuwa na muda wa maswali, yale ambayo tutahitaji kuyafahamu zaidi, basi tutatoa fursa hiyo. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini kwa sasa naomba moja kwa moja nimkaribishe mkurugenzi wa Simply Special Decor, yeye aweze kuzungumza yale ambayo mimi sijayazungumza au anayatamani kuyatilia mkazo. Karibu sana dada yangu Lilian Mkumbo kwa ajili ya briefing nyingine. Karibu sana. Karibu sana.
Habari za mchana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa kampuni inayojulikana kama Simple Events. Sisi ni waandaaji wa matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kijamii, matukio ya kiserikali na matukio yote ambayo yanajumuisha mikusanyiko ya watu kwa maana ya tafrija tofauti tofauti. Lakini leo nimesimama hapa kama mbeba maono au mtu ambaye alipata hilo wazo la kuomba kibali cha kuandaa tukio hili ambalo limeshaelezewa kwenu kwa kirefu.
Zaidi ya yote niko hapa kuendelea kuweka msisitizo kwa yale ambayo ameongea ndugu Henry Mduma. Tunategemea kuwa na event hiyo inajulikana kwa jina la Wakati wa Mungu, na event yetu inategemea kuwa pale Mlimani City siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10, na tunategemea kuianza saa 8 kamili mchana. Kama alivyoeleza modality ya event yetu, tunategemea kuifanya kiutofauti kidogo. Kwa muda wote ambao tumekuwa tumepata nafasi ya kuandaa matamasha kama hayo ama events kama hizo, tumekuwa tunazifanya kwa kualika watu, kwa maana ya kuifanya kwa bila kucharge kiingilio ama bila kuitisha kiasi chochote cha pesa, ili watu wote waweze kuja kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Lakini kwa wakati huu, kwa habari ya Wakati wa Mungu, tumejaribu kutafuta platform kwa wale wengine ambao maybe kwa jinsi moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria mikusanyiko hiyo. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza event ambayo kidogo itakuwa ni kiutofauti, event ambayo watu watailipia kiingilio ili waweze kupata mandhari nzuri, waweze kupata muda mzuri wa kujumuika na watu wa aina tofauti tofauti. Katika event hiyo tunategemea kuwa na waimbaji takriban 8 ambao ningependa pia mwafahamu. Tunategemea kuwa na my sister Rehema Simfukwe ambaye yeye ni co-planner ama mtu ambaye nimeshirikiana naye kwa ukaribu kwa maana ya kutumia huduma yake inayoitwa Halisi Ministry. Pia tutakuwa na my sister Angel Magoti ambaye naye atakuwepo katika mmoja wa waimbaji. Pia tunategemea kuwa na my brother Zoravo ambaye naye pia atakuwa kwenye orodha, bila kumsahau Gwamaka Mwakalinga, Joel Lwaga, Minister Paul Clement, Neema Gospel Choir, nadhani nitakuwa nimewataja wote, na Boaz Danken, my brother Boaz Danken, yes. Hao ndio waimbaji tutakao nao kwa siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini pia katika kujaribu kuendelea kuandaa tukio hili, tumejaribu pia kufikiria upande mwingine, kama mimi ambavyo nimejitambulisha mwanzoni kwamba mimi ni mtu wa events na nimepata bahati ama nimepata kibali cha kufanya kazi na hawa waimbaji kwa ukaribu sana. Lakini pia tukaona si mbaya kama forum hii ya Wakati wa Mungu itatumika kuweza pia kuwanyanyua katika vipaji vyao, kuweza kuwanyanyua katika kazi zao, wapate au watu ambao kidogo tumejaribu kuwaweka kama corporate, wanaweza wakaona jinsi ambavyo wanaweza wakawatumia zaidi ya waimbaji, kwa sababu nao wana vipaji, nao wanaweza kufanya kazi nyingine kama kupata endorsements na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atatusimamia katika hilo, na niwashukuru sana kwa kunisikiliza.